Ukitembea na mwizi na wewe utaonekana mwizi tu. Ni kauli ambayo ina trendi sana kwa upande wa Tanzania yetu na kuwa na maana nyingi, ila kwa upande wangu ningeitumia kwa maana nyingine, yaani kama ukiishi na wanaojua na wewe utakuwa unajua tu. Kuna wachezaji unaweza kukiri na kusema wanajua mpira na wengine walikuwa wanatembelea nyota za watu wengine. 2018 baada ya kumalizika kwa kombe la dunia, watu walishangaa kusikia eti Luka Modric kabeba tuzo ya mchezaji bora wa dunia mbele ya Cristiano Ronaldo, Varane, Paul Pogba na kina Griezmann. Sababu alitembelea kauli ya ukitembea na mwizi na wewe utaonekana mwizi. Hakuna atakayenielewa nikisema leo hii Mesut Özil ni bora kuliko Andres Iniesta na Xavi au ni bora kuliko Modric. Nadhani nitapigwa na mawe sanjali na maneno magumu ya watu. Takwimu nadhani zinaongea. Mesut Özil ametoa mchango mkubwa wa magoli nikiwa na maana ya assist nyingi kuliko hawa vijana wa Katalunya. Hii ni sauti moja na nzito yenye ujazo wake Aucland Mudu. Hii ni makala ya Mesut Özil imeandikwa na Said Kawage. Mesut Özil ni nani? Mtoto wa Ustadh Mustafa ambaye hapo miaka ya 1950 walihamia Ujerumani kutokea Uturuki na kujipatia watoto wanne: Mutlu, Nese, Duygu na Mesut mwenyewe chini ya mama yao Bi Gülizar Özil. Mesut Özil alizaliwa mnamo Oktoba 15 ya mwaka 1988 huko magharibi mwa Ujerumani, huku mzee Mustafa alikuwa na kipato cha kawaida sana huko kwao Ujerumani, hasa kutokana na kuwa alikuwa ni fundi wa kuchomelea mageti kama ilivyo kwa vijana wengi wa hapa Tanzania siku hizi. Huku Bi Gülizar alikuwa tu mama wa nyumbani, sababu walikuwa wahamiaji na maisha yao yalikuwa na ugumu wa aina yake. Huku mzee Mustafa alipokea pesa kichele kule kwenye kuchomelea. Mesut Özil alipitia moja ya shule ambazo zipo karibu na uwanja wa Schalke 04 na pia shule ambayo Manuel Neuer na Julian Draxler walisoma. Pia Özil alivutiwa sana kucheza mpira kutoka kwa kaka yake, ndipo na yeye akaamua kuingia katika ulimwengu wa soka. Huko aliwakera watu mpaka wakaamua kumuita jina la mtego wa nyani, wakiwa na maana alikuwa mjanja zaidi ya nyani. Kama ilivyokuwa kwa wanasoka wengi, pia Özil alianzia kukipiga katika timu mbalimbali za watoto kabla ya mwaka 2005 kuchukuliwa na Schalke 04. Na mwaka 2006 Özil alichaguliwa na timu ya taifa ya Ujerumani ya watoto, na mwaka 2008 baadaye Özil alifanikiwa kujiunga na Werder Bremen, miamba ya soka mingine ya Kijerumani, huku akimwaga pira la ushindani na kuisaidia Werder Bremen kuchukua kombe la DFB Pokal pamoja na lile la DFL Super Cup. Kutokana na biriani aliyolimwaga mwaka 2010 kwa Madiba South Africa, Perez aliamua kuvunja kibubu na kumchukua King of Assist huyo kutokea miamba ya Ujerumani, huku Perez akiwapiku Barcelona, Arsenal na Manchester United. Pia baada ya fainali la kombe la dunia la mwaka 2010 lililochezwa kule South Africa, Wayne Rooney alitamani Ferguson angemchukua Özil akitamba naye hapo Manchester United. Alianza kukipiga Real Madrid rasmi mnamo Agasti 22 alipokuwa amevaa jezi namba 26 ikiwa ni game ya pre-season dhidi ya Hercules. Na ligi kuu La Liga alikuwa akivaa jezi namba 19, lakini usajili wa Van der Vaart kutokea Spurs ukamfanya avae jezi nambari 23. Mjerumani huyu aligusa nyasi za Champions League kwa mara ya kwanza mnamo Septemba 2010 katika mchezo dhidi ya Ajax na kupiga cross safi iliyomkuta Gonzalo Higuain ambaye hakufanya makosa na kutia katika kimia.
Mesut Özil alimaliza na asisti 25 katika msimu wake wa kwanza wa La Liga na kufanya idadi ya asisti nyingi katika ligi zote za Ulaya. Swali la kizushi ni je, Andres Iniesta na Xavi wote walikuwepo wakati Özil aliyafanya maajabu hayo La Liga? Lakini walimwengu watakwambia bado Iniesta alikuwa bora kuliko Özil. Msimu uliofuata Mesut Özil alianza kuvaa jezi nambari 10 huku Mreno Jose Mourinho akimchukulia Mjerumani huyo kama mpikaji mkuu wa magoli ya Ronaldo na Benzema. Siku moja wakati akihojiwa alisema angetamani kumaliza maisha yake ya soka pale Los Blancos. Huenda labda ndiyo lilikuwa kosa lake, kwani hakuna star aliyewahi kusema hivyo katika klabu ya Real Madrid na akakamilisha azma hiyo. Hebu mtazame Cristiano Ronaldo, Raul Gonzalez, Bale, Casillas na Pepe. Nadhani hawa tu wanatosha kukuaminisha kuwa Real Madrid hawaipendi kuisikia hiyo kauli. Baada ya kukaa Los Blancos misimu mitatu, Septemba 13 mzee wa Kifaransa Arsene Wenger akaamua kumsaini Mesut Özil kwa paundi milioni 42 kwa mkataba wa miaka 5. Pia akawa Mjerumani ghali zaidi katika sajili zilizofanyika mwaka huo. Alipofika hapo London, alikabidhiwa jezi nambari 11 na kama kiungo mshambuliaji wa katikati. Pia alipotua tu Gunners alisema, wakati wa weekend nilisema ningetamani kuendelea kusalia Real Madrid, lakini niligundua kocha wangu na mabosi hawakuwa wananiamini. Mimi ni mchezaji ambaye nahitaji kuaminiwa kama Arsenal walivyofanya, ndivyo maana nikajiunga nao. Ningekuja hata bure Arsenal, kwani kwangu haikuwa shida. Wakati nilipoongea kwa njia ya simu na Arsenal, Wenger alikuwa na heshima kwangu na kama mchezaji nilihitaji hivyo. Msimu wa mwaka 2014-2015 huenda ulikuwa mwaka wa mataji kwa Özil, kwani walifanikiwa kushinda kikombe cha FA na Arsenal pia kushinda kombe la dunia, huku wakiacha msiba mitaa yote ya Brazil kwa kipigo cha goli 7-1 kwa Wabrazil hao. Msimu wa mwaka 2019-21 huenda hii miaka mitatu kwa Özil ilikuwa miaka ya ukame, kwani mwaka 2019 alicheza michezo 6 tu, huku alimaliza ni mmoja tu dhidi ya Liverpool, huku msimu wa mwaka 2020-21 kutojumuishwa kabisa kwenye kikosi na mwalimu Mikel Arteta. Halaiki ilikuwa inajiuliza, je, ni kweli Bukayo Saka, Gabriel Martinelli, Joe Willock na Eddie Nketiah wao ni bora kuliko Mesut Özil? Mtu aliyeshindania namba mbele ya kina Kaka leo aje kuwekwa benchi eti na kina Eddie Nketiah? Hapana, kuna kitu sio bure. Hivi kuna klabu gani pale Uingereza ukiwatoa Manchester City unaweza kumweka nje Özil? Hayo majibu baki nayo mwenyewe. Majanga ya Özil yalianza Mei 2018 pale ambapo yeye na Mjerumani mwenzie Ilkay Gundogan wote wakiwa na asili ya Kituruki, baada ya uchaguzi mkuu wa Uturuki walionekana wakipiga picha na rais aliyeibuka kidedea wakati huo Recep Tayyip Erdogan. Huko tafsiri ya picha hizo ilikuwa na maana ya kuwa Özil na Gundogan walikuwa wanamsapoti rais huyo ambaye sera zake nyingi zilikuwa zinaiponda Ujerumani na kuleta tafsiri ya kuwa hawakuwa na uzalendo kwa Ujerumani. Wakati huo ilikuwa ndio wanajiandaa kwenda kuwasha moto Urusi, ambapo walitokea makundi do. Özil alikumbana na maneno magumu ya Wajerumani kwa kujumlishia yale mapichapicha ya Erdogan, rais wa Uturuki, huku wengi wakimhutumu kuwa yeye si Mjerumani, ndio maana alicheza chini ya kiwango chake. Aliamua kustaafu kuitumikia timu ya Ujerumani baada ya kupokea upinzani wa kuzidi kutoka kwa Wajerumani, huku wakimbagua pia. Ikumbukwe si mashabiki tu, hata viongozi wa chama cha soka cha Ujerumani walihusika katika sakata hilo, huku Per Mertesacker akiwa jirani mwema kwa Özil akiwa anamfariji. Kuondoka kwake Arsenal kumefichwa sana, sio kwa klabu wala sio kwa Özil, japo Özil mara nyingi amekuwa muwazi, ila hili kalificha.
Sikiliza, Özil atakuwa aliondoka Arsenal sababu ya kimkataba, kwani Özil na Sanchez walikuwa pamoja ndio wachezaji ghali kikosini, hivyo ikambidi mmoja apungue. Akipungua Sanchez, lakini baadaye wakaona Özil bado ni ghali, ni vyema wamuache aende ili Aubameyang aendelee kubaki, kwani Auba alitakiwa kuwa na mkataba mpya ambao ungekuwa mkubwa na Arsenal hawana uwezo huo. Lakini vipi kuhusu masuala ya kisiasa? Baada ya mlipuko wa COVID-19, UN walisema Waislamu wa Uighur waishio China na wanatokea Uturuki kuwa maisha yao ni hatarishi na huenda ndivyo sababu na chanzo cha korona nchini humo. Basi Özil aliamua kuwajibu, ila sheria ya Ireland haiwaruhusu mwingiliano wa kisiasa, na hivyo huo mkasa uliofunga Özil asicheze Arsenal. Japo Mikel Arteta anasema mara o Özil hafiti mfumo wake, mara o amekuwa mvivu do. Hizi ni sababu za kitoto kabisa. Wakati huko Chelsea kina Timo Werner wamecheza michezo 14 ligi kuu lakini bila kufunga bao. Özil ni mtu wa watu sana kwa kujitolea na kujitoa, kwani 2014 alisaidia upasuaji wa watoto 23 huko Brazil kwa gharama ya euro 240,000 ikiwa ni shukran ya Brazil kwa kuwahudumia vema wakati wakiwa hapo. Mei 2016 Özil alienda Jordan kwenye kambi ya wakimbizi ya watu 80,000 na kucheza nao na kusaini jezi na vitabu, huku baada ya kuoa 2019 alifanikiwa kufanyiwa upasuaji wa watoto 1,000. Özil alipata kombe moja akiwa Werder Bremen, makombe matatu akiwa Real Madrid, makombe matano akiwa na Arsenal na kombe la dunia akiwa kama mchezaji wa taifa la Ujerumani, huku akiwa mchezaji bora wa Ujerumani mara tano. Mara kadhaa Özil, kitu ambacho kinamshinda kwa binadamu ni kukalia kitu kimya, jambo ambalo limekuwa likimgharimu. Japo jambo la Arsenal bado kalificha, ila bado atabaki kuwa moja ya wapishi wa magoli bora kuwahi kutokea miaka ya 2010 hadi 2020, akiwa na asisti zake zaidi ya 216 katika michezo 603 aliyocheza. Kwa sasa yupo zake huko Uturuki akikipiga katika klabu ya Fenerbahce akisaidiana kupika vyema kwa ajili ya mwenetu na damu yetu kabisa Mbwana Ali Samatta. Wacha kwa leo tuishie hapo kwa ajili ya Mesut Özil, lakini tuendelee kuona makubwa ambayo Mesut Özil anaendelea kuyafanya akiwa huko Fenerbahce. Hii ni sauti moja nzito na yenye ujazo wake, Aucland Mudu, na mwandishi wa makala hii anaitwa Said Kawage. Tufuatie kupitia mitandao yetu ya Instagram, ile ya kwangu @aucklandmudu_ na ile ya Said Kawage ukiandika Saido_Kawage utatupata. Asante kwa muda wako, hadi wakati mwingine.